Leo siku ya mazingira duniani tarehe 5 mwezi wa 6 tunaadhimisha kwa kupanda miti ipatao 300 katika shule ya sekondari ya Bujikusakila. Lengo na madhumuni ya kupanda miti ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo kwa sasa yamekuwa na madhara makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania na kwa ujumla. Kwa hiyo tunapanda miti kama njia mojawapo ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa ujumla kwa wilaya mpaka sasa hivi tumeshapanda miti 874,079 wilayani kote. Na miti ambayo tumekwisha ipanda ni ya matunda, mbao na kivuli. Na miti hii tunapanda katika mashule, kaya na taasisi mbalimbali. Na kwenye mashule tunapopanda, kila mwanafunzi anakabidhiwa mti wake wa kuutunza. Atautunza kuanzia anaingia form 1 mpaka anamaliza form 4 ili miti iweze kuwa istawi vizuri na kuwa endelevu. Asanteni sana.
Naitwa Aliko Ndile, ni afisa misitu mwandamizi halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Leo ikiwa ni kilele cha siku ya mazingira duniani tarehe 5 mwezi wa 6, tumefanya zoezi la upandaji miti 300 katika shule ya sekondari Bujikusakila, ambapo tumetoa mafunzo ya namna ya upandaji miti kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Bujikusakila, lakini pia tumekuwa tukifanya mafunzo kwa kuanzisha klabu za mazingira katika shule zipatazo 20 hadi kufikia leo hii, ambapo tunafundisha wanafunzi 50 kwa kila shule namna ya upandaji, utunzaji na uanzishaji wa vitalu vya miche ya miti katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kwimba. Kwa leo tumefanya zoezi, tumehitimisha hapa, tumepanda miti 300 ambapo tunafundisha namna ya upandaji, utunzaji na matumizi mbalimbali ya miti. Kwa wanafunzi wameelewa. Asante sana.
Siku hii ya leo ni siku ya maadhimisho ya kilele cha mazingira. Kwa hiyo siku hii ya leo tunapanda miti ili kutunza mazingira yetu. Kuna athari nyingi zinazotokea katika mazingira, mfano hewa chafu, mmomonyoko wa ardhi. Watu wakiwa wanakata miti pia tunakosa hewa, pia kunaweza tukawa na jangwa. Kwa hiyo siku hii ya leo viongozi wetu wametuletea miti ili tupande, ili tuweze kudumisha na kutengeneza mazingira yetu yasiwe katika hali ya uharibifu.